Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi alimu ma fil barri wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi sudur.
Tayyib.
Huwa Allahu alladhi kawwara layla ala an-nahar. Allahu akbar. Allahu akbar, nuru ala an-nur. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtar
Sallallahu wa barik wa sallam.
wa huwa Muhammad, nuru fawqa an-nur, wa ala alihi atharina min an-nar wa ashabihi minhum Abu Bakr thumma Umar, amma ba'd.
Tayyib.
Ikhwani fillah, watukufu ndugu zangu katika imani na wale ambao bado hawajapata neema hii ya kuwa Waislamu. Leo kuna jambo ambalo nataka mlipokee, na ningeomba kila ambaye dhamira yake ni kuwepo katika mkutano, hasa hasa kwa upande wa kina baba, yule ambaye dhamira yake ni kuwepo katika mkutano huu ili aweze kufunikwa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, ningemuomba asogee katika eneo hili ambalo wanaume wanapatikana, kwa sababu miongoni mwa taathira katika usikivu, wale ambao wanasikiliza mada inapopelekwa, kuna kanuni za aina tano ambazo mwanadamu anayesikiliza ili aweze kufaidika na kinachosemwa na msemaji lazima azingatie kanuni hizi tano.
Tayyib. Sahih.
Kanuni moja katika hizi tano ndio ambayo inatakiwa mwanadamu, mimi na wewe, tukae katika hiyo kanuni, lakini kanuni zingine nne hazifai katika usikivu. Kwa haraka haraka naona mashallah naeleweka, kwa sababu leo pana jambo kubwa hapa. Dua itasomwa nzito yenye ukubwa wake. Kila anayenisikiliza kwa maana ya kunisikiliza atasogea katika jukwaa hili kwa lengo la kutengeneza ijmaa, umoja, ili dua yetu iweze kufanikiwa.
Sahih.
Na wewe ukijua una mitihani, fahamu ya kwamba lazima tukae katika ittihad, kwenye umoja wetu, tuseme na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatufanyia kwetu insha Allah ta'ala. Semeni insha Allah. Mmoja katika kanuni za usikilizaji kuna simaa as-sautain fi nafsi al-hali.
Tayyib.
Kuna mtu ambaye anaweza akawa anasikiliza sauti mbili kwa wakati mmoja. Simau sautain fi nafsi al-hali, kusikiliza sauti mbili kwa wakati mmoja ni usikivu usiyekubalika, usikivu usiyekuwa na faida au tija, kwa sababu mahama itavyokuwa, wewe unashughulisha usikivu wako, unashughulisha masikio yako kusikiliza vitu viwili kwa wakati mmoja. Huku kuna jambo linaendelea, unataka usikilize, wakati kuna dawa inaendelea pia unahitaji usikilize. Kwa maana hiyo hauwezi kupata faida. Wataalamu wakasema yoyote ambaye atakuwa anasikiliza vitu viwili, anashughulika na vitu viwili kwa wakati mmoja, hawezi akapata faida. Hii inaitwa simaa as-sautain fi nafsi al-hal, kusikiliza sauti mbili kwa wakati mmoja.
في نفس الحال. طيب. نفس الحال. طيب.
Ama usikivu nambari mbili ambao pia si mzuri wewe ukae nao, ni ile tunasema ni simau raha. Simau raha ni usikivu wa raha. Kuna mmoja wetu anaweza akawa amekaa anasikiliza mada, labda yeye anapenda vile msemaji akizungumza, ima sauti yake, ima namna shakhsia alivyo, anasikia raha. Huyu anaweza asinufaike na kinachosemwa kwa sababu atakuwa anasikia usikivu wa raha, anapenda tu msemaji anaposema, sio kile anachokisema msemaji ili aweze kukipokea. Usikivu huu pia hawezi kuwa na faida.
طيب.
Ama usikivu nambari tatu tukasema ni Usikivu ambao tunaita asimaul karaha. Simaul karaha ni usikivu wa nambari tatu wa mtu anasikiliza huku anasikia karaha, anasikia kero. Mfano, anaweza akawepo mmoja wetu hapa ana dharura ya jambo, imma nyumbani kwake, imma katika shughuli zake, anataka aende huko, lakini muhadhara anataka kusikiliza hilo jambo, anataka aende. Kwa hivyo wakati msemaji akiwa anazungumza, huyu mtu atakuwa anasikia kero na anatamani, bwana amalize naye huyu, anaongea sana, awahi kumaliza minende zangu. Huyu atakuwa anasikiza usikivu wa karaha, usikivu ambao pia hauwezi kumpa manufaa, kwa sababu atakuwa anasikia kero muda wote ambao msemaji akiwa anazungumza. Si tunaelewana jamani?
Naam.
Haya, usikivu nambari 4 ni simau nakra, usikivu wa kupinga. Anaweza akawepo mmoja katika mkutano akawa anasikiliza mada inaendeshwa, lakini yeye anatafuta wapi atakosea nipinge. Basi kuna mtu ambaye kazi yake atakosea sehemu gani? Atakosea kasra, atakosea fatha au dhamma, au atakosea mahala gani, nikamate hapo ili nitengeneze hoja. Huyu anakuwa yupo katika usikivu unaita simau an-nakra, usikivu wa kupinga, ambao pia si usikivu mzuri kama walivyoeleza wanavyuoni, kwa sababu msikizaji wa mazingira haya hawezi akanufaika na kile kinachosemwa na msemaji. Ama usikivu wa tano ambao ndiyo mwanadamu anatakiwa akae hapo ni simau taa, usikivu wa taa ambao ndio tunasema sami'na wa ata'na, usikivu ambao mja ametulia, yuko tayari, amehudhurisha mwili wake na nafsi yake na fikira zake, anataka kusikiliza kinasemwa nini ili niweze kupokea, kinafanywa kitu gani ili niweze kushughulika nacho.
Wa ata'na
Huu ndio usikivu mzuri ambao Muislamu anatakiwa awe nao, usikivu wa taa, usikivu ambao yuko tayari kusikiliza ili apate rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, katika muda huu haya nilikuwa nikiyazungumza ili kuwaambia wenzetu ambao pengine upo kwenye mkutano lakini unakaa kwenye maeneo mengine ambayo hata kama unasikiliza, kusikiliza hakumaanishi kuhusika moja kwa moja katika jambo. Kama ingekuwa hivyo basi hata watu ambao wanaishi karibu na misikiti ingekuwa hakuna haja ya kwenda msikitini, kwa sababu imamu akiswalisha tunamsikia. Tungekuwa tunakaa nyumbani tu Allahu Akbar, kwa sababu imamu anasalisha, sauti inasikika, isingekuwa na haja. Lakini Allah akasema nendeni misikitini, kuna maana na rehema ya Allah inawafunika wale walio katika misikiti. Kadhalika katika usikivu wa mkutano, wewe unaweza ukasema kwani sinasikia bwana, sauti inatoka, spika inasema, nasikiliza, hakuna sababu ya kwenda. Hapana, sababu ya kuja ipo, kama ilivyoko sababu ya kwenda msikitini inapatikana. Kadhalika tufike hapa, tusogee ili tupate shakhsia kwanza, tuipambe hadhara yetu, ili anayepita aone Waislamu wako mahala wanasema maneno yao, maneno ya Allah na Bwana Mtume Muhammad
sallallahu wa barik wasallam.
Ndugu zanguni, leo tulisema tunafanya mada ya mfumo wa talk show na mwanachuoni huyu al-ulama Samahat Sheikh Yusuf wa Diwani. Tutafanya mada ndani ya muda mchache ili kutoa nafasi ya dua na dua ifanyike kwa ukubwa wake. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Bado sauti kama sizisikii, sauti hazishawishi. Sauti inaweza ikamshawishi. Sauti hiyo hiyo ikitumika vyema inaweza ikafanya makubwa hapa siku ya leo. Naomba sauti nizisikie ili ziweze kutushawishi tufanye makubwa kwa ajili yenu. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Tayib.
Tayib.
Leo tunataka tufanye dua na mada yetu ndani ya talk show hii haitotoka nje ya dua. Tutakuwa ndani ya tukio ambalo linakwenda kufanywa kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza dua. Waislamu, dua ni nini? Dua inaposomwa ni sauti ya msomaji ambayo inaelekezwa, sauti ambayo inatoka katika kinywa cha msomaji na inaelekezwa kwako wewe ambaye Umekaa kwa lengo la kupata msaada utokanao na dua ambayo inasomwa. Lakini hiyo dua ina maana yanasomwa maneno ya Qur'ani, aidha maneno ya adhkari yaliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ndio dua. Lakini leo nataka nikwambie sauti hii ambayo tunaitumia, sauti inadhuru. Kama haufahamu, naomba ufahamu leo. Sauti yako wewe mwanadamu, sauti inamdhuru, sauti inaweza ikadhuru, sauti ina manufaa, sauti inatibu, lakini pia sauti inaweza hata ikakuua wewe mwanadamu. Sauti inaua, sauti inatibu, sauti inaweza kukuletea manufaa.
Tayyib.
Leo ndani ya muda huu mchache nataka tuiangalie sauti kwanza. Inawezaje sauti ikaje kukutibu wewe kupitia dua hapo ulipokaa, ili tuweze kuona uweza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sauti ya namna gani ambayo inaweza kukutibu.
Sahih.
Takuwa tuwe makini hapa. Jambo la kwanza nitaomba ninukuu maneno ya mwanachuoni mmoja, tena huyu ni mwanachuoni wa kidunia na alikuwa sio Muislamu, yaani tuseme ni mtaalam, Dr. Tomatis. Dr. Tomatis huyu asili yake ni Ufaransa.
Tayyib.
Katika mwaka wa 1933 Dr. Tomatis alikaa akaumiza kichwa, akatulia mahala, akawa anafanya utafiti ili kuweza kuona, baada ya kuona tukio moja ambalo lilimstaajabisha sana. Tukio lenyewe ni kwamba Dr. huyu Tomatis alikuwa akimwangalia mgonjwa mwanadamu akiwa na maradhi yaliyomshika sana, akawa anaumwa, hali yake ni mbaya, sauti ya mwanadamu inapotea. Mwanadamu yoyote ambaye anaumwa maradhi yaliyomshika kisawasawa, sauti yake huwa inapoteza uwezo, inapoteza nguvu, inakuwa inatoka kidogo, wakati mwingine inakuwa ina mawimbi fulani, ina mgongo ambao usiokuwa wa kawaida, ishara ya kwamba mwanadamu hali yake ni mbaya, anaumwa, sauti inakuwa haitoki kama inavyotoka akiwa yupo katika hali ya afya sawasawa.
Tayyib.
Dr. Tomatis akajiuliza, purke, kwa nini inakuwa hivi? Inakuwaje leo huyu akiwa salama sauti inakuwa vizuri, anaweza kuongea vizuri? Kwa nini mwanadamu anapoumwa sauti yake inapotea, inakosa nguvu, inakuwa na mawimbi yasiyo ya kawaida? Akafanya utafiti, na alifanya utafiti huu kwa sababu yeye alikuwa ni mtaalamu wa five coordination. Mmoja katika fani ambazo alizokuwa anafanya, alikuwa ni mtaalamu wa hisia tano za mwanadamu, khamsatu al-khawas.
Naam. Alhawas.
Mwanadamu ana hisia tano, nasema five coordination. Hisia ngapi? Tano. Hisia ya kuona kutumia nini? Macho.
Naam.
Hisia ya kuonja kutumia nini?
Ulimi.
Ulimi.
Tayyib.
Hisia ya kusikia kutumia masikio.
Masikio. Tayyib.
Hisia ya kugusa kutumia ngozi.
Naam.
Hisia ya kunusa kwa kutumia pua.
Tayyib.
Hizi ni hisia tano au milango mitano ya hisia za mwanadamu. Dr. Tomatisi huyu Mfaransa ambaye pia sio Muislamu, alipoangalia kwa nini mwanadamu akiumwa sauti yake inakosa nguvu, kwa nini afya yake ikirejea sauti ndio inarejea, kuna mahusiano gani baina ya maradhi na sauti?
Tayyib.
Kuna mahusiano gani baina ya maradhi na sauti ya mwanadamu?
Naam.
Ikachukua nafasi ya yeye kuanza kuzama ili kuweza kuona. Kuna mahala hapo unafika Sheikh Yusuf wa Diwan anapasubiri kwa hamu.
Tayyib. Naam.
Kwa hiyo leo tutafanya kolabo moja ya maana hapa ili faida ipatikane. Semeni insha Allah.
Inshallah.
Semeni insha Allah.
Inshallah.
Lengo la kuzungumza haya, tunataka tuone sauti ya dua itakayosomwa leo itawezaje kukuathiri wewe. Sauti ya dua ambayo itakayosomwa leo itawezaje kwenda kuchokonoa maradhi yaliyojificha katika mwili wako.
Tayyib.
Sauti ambayo itakayosomwa leo ya dua ya leo itawezaje kwenda kutibu maradhi ambayo wewe kwako ni mtihani, au kuondosha manuksi, magundu ambayo kwako yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu. Ndo kazi ambayo tunataka uone hapa, vipi sauti itaweza kukutibu.
Tayyib.
Pengine watu wengine hawaamini, lakini ili tuamini, ukienda katika baadhi ya tafiti za kidaktari ya kitaalamu, kuna somo maalum ambalo linaitwa biosound therapy.
Naam, naam.
Ni somo maalum ambalo linasema mwanadamu anaweza kutibiwa kibiolojia kwa kutumia sauti, na ni hospitali maalum zimewekwa ambapo hapo ukiingia wewe utavishwa headphones maalum ambao utavaa kwa lengo la kusikiliza yale yanatakiwa usikilize sauti ili itibu maradhi uliokuwa nayo.
Naam. Tayib. Naam.
Biosound therapy, ukiingia katika internet andika tu biosound therapy, watakuletea kuona moja kwa moja matibabu ambayo mwanadamu anaweza kutibika kwa kutumia sauti.
Naam. Kwa kupitia sauti. Tayib.
Na sasa tunakuja katika hisia hii ya sauti, Sheikh Diwani, nadhani hapo unaelewa. Nataka leo watu waelewe vipi mwanadamu unaweza ukasikia, na kupitia usikivu wako huo vipi utaweza kupata tiba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib. Naam. Naam. Naam.
Taban. Naam. Tunakuja kuangalia hisia moja tu ya sikio ndo ambayo tutakaa nayo hapa. Hisia hiyo ndo ambayo itakafanya wewe usikilize dua ambayo inausoma, na kupitia sauti hiyo ndo ambayo leo itakwenda kuwafanya makubwa kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih. Insha Allah.
Maulaya Sheikh wangu Alhabibi Sheikh Salum Mbweta ameeleza yale aliyoeleza kuanzia mikutano yetu, matembezi yetu, maeneo tulokwenda, mashallah, na zawadi ambayo itapatikana kwa taufiki ya la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Lakini naomba mwe makini kuanza katika hatua ya sauti.
Insha.
Sauti ni nini, Sheikh Diwani? Kwa nini mtu anasikia, na kupitia usikivu huo anawezaje kupata matibabu kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Naam. Tayib. Biidhnillah tabaraka wa taala, tunaposema sautu ni nini na ni vipi mwanadamu anaweza kulisikia sauti, lakini kadhalika sauti hiyo ikawa na manfaa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kwa nini sauti hiyo hiyo inaweza kumdhuru mwanadamu? Lakini kwa nini sauti hiyo hiyo inaweza kutengeneza salama, lakini kadhalika faraja na amani kwa huyu mwanadamu? Sauti ni kitu kikubwa sana. Kwa kawaida Allah tabaraka wa taala amemuumba mwanadamu ana masikio. Sikio katika lugha ya Kiarabu tunaita udhunun, ni sikio hilo. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, walaqad zara'na lijahannama kathiran min al-insi wal jinni lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanu la yasma'una biha. Allah tabaraka wa taala anasema tutawatia motoni wengi katika binadamu na majini. Kwa sababu gani? Wanayo mioyo, lakini hiyo mioyo haizingatii katika kile ambacho alichokieleza Allah tabaraka wa taala na Bwana Mtume Muhammad. Lakini wala hum ayunu, wanayo macho hao wanadamu, walakin la yubsiruna biha, hawaonei kwa kupitia macho hayo. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala akasema wala hum adhanu la yasmauna biha, wanayo masikio lakini hayasikii. Tazama neno hili katika lugha ya Kiarabu, unaposema udhunun, maana yake ni hichi kijinyamanyama ambayo tunasema wasilatu ila sam'i, ambayo hichi kijinyamanyama sicho kinachosikia. Ndio maana ukisoma katika Qur'an Allah tabaraka wa taala anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah tabaraka wa taala anasema usije ukalizungumzia na kulitolea fatwa jambo ambalo wewe maarifa nalo huna. Kwa nini? Akasema inna sam'a, sio innal udhuna.
Tayib.
Inna sam'a, hakika ya sikio. Tunafasiri hivyo katika lugha ya Kiswahili na tunatafsiri hivyo kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ndogo sana ukizingatia au ukilinganisha na lugha ya Kiarabu. Sasa sikio ni hichi kijinyamanyama. Nataka tuone sauti namna gani inaweza kumponya mwanadamu na namna gani inaweza kumsababishia maradhi huyu mwanadamu.
Lakini pia katika dua ya leo, vipi sauti inaweza ikatoka na ikaja ikasachi maradhi katika mwili wako na kisha ikatubainishia kwa mtu huyu ana maradhi ya aina fulani, na kadhalika tutamsaidia mtu huyo kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Semeni insha Allah, semeni tena insha Allah.
Insha Allah, Insha Allah.
Tunaposema al-udhunu, kwa maana sikio ni hichi kijinyamanyama ambacho kazi yake mimi ninaposema na sauti ikatoka ikaja kwako, sauti hii inakuja na vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza kuna kitu kinachoitwa azizun, cha pili kuna kitu kinachoitwa zafirun, na cha tatu kuna kitu kinachoitwa maujatun. Vitu vitatu vinakuja katika sauti ninapoitoa mimi ikaja kwako ili usikie sauti hiyo, inakuja na vitu hivyo vitatu. Kitu cha kwanza tumesema azizun, maana yake ni mvumo, yani inakuja mivumo ya sauti ya aina kadha wa kadha. Wazafirun, na mingurumo inakuja ndani ya sauti ambayo ninayoitoa mimi, lakini wa maujatun, na inakuja sauti na mawimbi ya aina kadha wa kadha. Sauti yangu hii unapoisikia fahamu inakuja hivyo. Sasa basi, inapokuja sauti hii, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amekuwekea hichi kijinyamanyama ambacho ndio tunasema sikio, hichi kijinyamanyama kinaichukua sauti hiyo kama jinsi ilivyo, inapelekwa katika sehemu inayoitwa udhunul wusta, sikio la kati. Sikio hili la kati linafanya kazi ya kuchuja ile sauti namna ilivyokuja na mawimbi na mingurumo pamoja na mivumo ya aina kadha wa kadha, inachuja ile sauti. Baada ya kuchuja, inapelekwa katika sehemu inaitwa at-tabiliyu, ngome ya sikio, inapelekwa katika mahala hapo.
Naam, sehemu hii baadhi ya wataalamu wao wakasema kuna outer ear na inner ear. Kuna outer ear na inner ear. Outer ear ndio tunazungumzia kwamba ni hili sikio la nje ambao tunasema udhunu, Kijinyamanyama ambacho kama ungo ambacho mwanadamu yoyote anacho.
Kijinyamanyama hiki.
Na kazi ya hichi kijiungo hichi au hichi kijinyamanyama ambacho kipo kwa kila mwanadamu, mfano wake kina kazi za aina mbili. Moja, kukusaidia wewe mwanadamu kuweza kuchuja mawimbi ya sauti ambayo inakuja katika mfumo wa hewa, lakini pia kufanya kuwa ni sehemu ya mapambo, ni urembo kwako mwanadamu. Haya masikio haya ni urembo. Ukitaka ujue kama ni urembo, mtu mmoja Kigoma alifumaniwa na mumewe. Mume kwa ghadhabu akasema adhabu itakayomfaa ni kukata masikio yake yote, kinyamanyama hivi vyote ni kuvitoa. Tena akakata kuanzia chini kabisa. Subhanallah. Baada ya kutolewa huyu mwanamama, haya masikio vinyama vya nje vikakatwa. Ukimuona mwanadamu ambaye hana masikio, jamani, anatisha.
Sahihi.
Anatisha wallahi. Mtaona hivi vitu vya maskhara, lakini haya masikio haya manyamanyama haya yakikatwa yanatisha. Kwa hiyo kazi miongoni mwa kazi moja yake ni kuweza kukufanyia kuwa ni pambo, lakini pili kusaidia kupokea. Ndio tukasema kuna outer ear. Outer ear ndio hichi kinyamanyama cha nje, na kuna inner ear ambayo ni sikio la kati kama alivyosema Sheikh Yusufu Adiwan. Lakini pia kuna ear drama. Ear drama ndio hiyo at-tabligh ambayo ni kingoma au ngome ya sikio kama anavyoeleza Maulaya Sheikh Yusuf Adiwan.
Hapa katika ngome ya sikio sasa, kwa maana katika sehemu inaitwa at-tabliyu, hii nayo inafanya kazi baada ya sauti kufika katika maeneo haya. Allah tabaraka wa taala anaibadilisha sauti hiyo kutoka katika mfumo wa upepo na inakwenda katika utaratibu wa almaujatul kahrabai, inabadilika inakuwa katika mfumo wa hali ya umeme. Hapa sasa ndipo inachukuliwa sauti hii sasa ikiwa katika hali ya mfumo wa hali ya maujatul kahraba, kwa maana katika mfumo wa mawimbi ya umeme. Sasa inachukuliwa inapelekwa katika sehemu inaitwa asamu au markazu sam'i katika dimaghi, katika ubongo wa mwanadamu. Markazu sam'i hii inaanza kufasiri sauti iliyokuja ni sauti inayokuhitaji usogee mahala fulani upate manfaa, au usogee mahala fulani uweze kupata faida kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Unaona sasa namna sauti inavyobadilika, inakwenda katika markazu sam'i fi dimaghi, sehemu ambayo inafasiri sauti katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Alafu kadhalika ubongo huu sasa unafasiri sauti hii ni sauti hatari au sauti hii ni sauti salama ambayo inakuhitaji kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Hapa sasa Sauti imekwenda katika ubongo wa mwanadamu. Baada ya sauti hii kuwa tayari imefika pale katika ubongo wa mwanadamu, ikiwa sauti hii itakuwa ni sauti nzuri ambayo imekaa katika utaratibu maalum katika abiyat, kwa maana katika beti zilizokuwa nzuri, zinapendeza, zenye maana iliyokuwa nzuri, lakini kadhalika zinafanya nafsi kuweza kutulia. Hapa ubongo wa mwanadamu unatengeneza aina ya homoni inaitwa melatonin. Homoni hii kazi yake ina kazi kubwa karibu 11 muhimu katika afya na maisha ya binadamu, na ndipo mwanadamu anarikava kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana katika haya tunasema kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa miongoni mwa sauti ambazo zilizokuwa bora ambazo zinaweza kutibu kwa mujibu wa ulama na al-abhath, yani wanavyoni pamoja na watafiti, imebainika ya kwamba sauti zinazoweza kumtibu mwanadamu lazima ziwe ni sauti zenye sharti maalum. Kuna sharti tano muhimu ambazo sharti hizo zikikamilika kwa sauti hiyo, basi sauti hii inabadilika na kuwa ponyo na tiba kwa mtu ambaye atakayesikia sauti hiyo.
Naam. Naam.
Moja katika sharti hiyo, lazima sauti hiyo iwe ni sauti yenye saj'i. Kibalagha saj'i tunasema ni vina, na ndio maana tafiti zikabainisha ya kwamba kitabu ambacho chenye saj'i zilizokwenda shule ni kitabu kitukufu cha Qur'ani. Yani saj'i vile vina, yani aya zinakwenda kwa vina maalum. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Unaona zinavyokwenda hizi ni saj'i, saj'i maalum, kwa maana vina maalum ambayo lazima sharti ya sauti inayoponya iende sambamba na vina maalum kwa tafiti zilizofanyika na kwa aqwalul ulama katika sala zima la kutengeneza hormone inaitwa melatonin ambayo inazalishwa katika dimaghi, katika ubongo wa mwanadamu ili kukuondoshea baadhi ya maradhi biidhnillah. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Hapa tunabaini ya kwamba kitabu cha Qur'an ni kitabu bora katika kuondosha athari na madhara kupitia sauti inayotoka na ukaisikia kwa hali ya namna hii, inaweza kwenda kusachi maradhi. Tutaona inasachi vipi biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam, inshallah. Lakini pia tunaangalia ili tuweze kuona kama sauti hapa, tunamalizia muda huu ili tuweze kuingia katika program maalum ya dua. Watu wajiandae na wasogee, kwa sababu ili sauti iweze kuwa na manufaa na wewe lazima uwe uko ndani ya eneo hili la tukio kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sauti tunaweza kuamini kweli sauti inatibu, sauti inadhuru? Naam. Hebu tumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zipo aya takriban 14 zimeelezea habari ya sayhatan.
Tayib.
Sayhat maana yake ni ukelele. Sayhat.
Naam.
In kanat illa sayhatun wahida.
Sayhatan wahida. Naam.
Watu wa zama mbalimbali waliwahi kuangamizwa na Allah kupitia nini? Sauti.
Naam.
Hata mkasa mashuhuri ambao uliothibiti wakati wa Nabiiullah Musa alayhi salam, watu wa korofi ambao wana nia ya kumpinga mtume wa Allah Musa alayhi salam, ilifika wakati wanamwambia Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra.
Naam. Jahara
Musa, sasa umesema sana, hatutokuamini tena mpaka utuletee huyo Mungu wako tumuone live, uso kwa macho.
dhahir. Naam. Naam.
Musa akaona kazi imekuwa ni nzito. Alisema na Allah, akamwambia Allah, waja wako sasa wamefika mahala pazito, siwezi tena. Wanasema hawawezi kuniamini mpaka wakuone. Allah, unasemaje? Allah kwa sababu yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anauweza, anafahamu kawaida na visa vya waja wake, akamwambia Musa, waambie mimi nitakuja tena, tupange, waambie Jumapili nitakuja.
Naam.
Mfano labda nitakuja hapo Zakiemu, waambie nitakuja. Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuonesha haya ninayozungumza, ili wewe uweze kuona sauti inawezaje kuathiri, sauti inawezaje kutibu. Ndio maana yangu ya msingi kuyazungumza haya.
Sahih.
Allah akamwambia Nabiiullah Musa, watangazie waja wangu kwamba wawe tayari kunisubiria siku ya Jumapili, mimi nitakuja hapo Zakiem, ili wao wakae na mimi wanione vizuri, waamini kama wanavyotaka kuamini. Taban Imefika siku ya Jumapili, watu wametangaziwa, watu wamekuwa tayari, kila mmoja ana shauku, anasema leo na kwenda kumuona huyu Mungu ambaye Musa anamtangaza siku zote, Mungu ambaye hakuzaa, kuzaliwa wala hana mfano.
Naam.
Leo anakuja tumuone. Watu wamehamasika sana, wanakwenda kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiukweli kabisa nini kinatokea? Tega sikio uweze kusikia hapo. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Tayari umefika wakati, watu wamejipanga, wanasubiri huyo Mungu anatokea wapi, juu anatokea wapi, chini anatokea wapi, upande gani? Wako tayari kusikiliza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hawa hawanijui hawa, subiri niwaonyeshe kwamba wajui mimi ni nani. Allah akatuma saihata.
Naam.
Saiha maana yake ni ukelele.
Naam.
Ghafla wakazi na wale waumini wale waja wa Allah waliokaa pale katika ule mkutano wanasikia ukelele mfano wa radi, radi iliyopitiliza ukali wa sauti.
Naam.
Ghafla miongoni mwao wako ambao wakaanguka chini, hali ya kupoteza maisha, wakafa kabisa.
Naam.
Na wako miongoni mwao walianguka chini wakawa wana hali ya kufitika, wakiwa wanaugulia, wengine tayari wamepoteza baadhi ya viungo kwa sauti tu.
Naam.
Na miongoni mwao wachache walibaki wakiwa wako salama, na Allah aliyafanya haya kwa makusudi maalum ili waweze kupata ibra katika tukio kama hilo.
Naam.
Sasa watu wameshaanguka, watu wamekufa wengine, lakini watu hawajui ni kitu gani kimetokea.
Naam.
Ndipo anaulizwa sasa Nabiiullah Musa alayhi salam, ya Nabii Allah, mahe gani hili? Sauti hii ni ya nini? Mbona hatuelewi? Wanaambia nyie si mlitaka muone Allah? Ndio anakuja mwenyewe. Muda huo alikuwa amekaa katika mahala pake kwenye kiti chake cha enzi. Sasa ndo wakati umefika ye Allah aweze kuja. Amesimama na sasa ameinua mguu wake mmoja kupiga tambo. Kwa hiyo ukubwa wa mguu wa Allah ulivyokuwa ni mzito, alivyopiga tambo moja ndo ule ukelele mmeusikia mpaka watu wamekufa. Waliopata wale waliobakia salama wanamwambia Musa, mwambie huyo Mungu basi inatosha, asije tena. Huo mguu mwingine asiinue, maana kama huo ndo mguu mmoja tu imekuwa habari hizo hapo. Akianza kuchanganya matambo ya kuja itakuwa zaidi ya mabomu ya bwana mkubwa yule King John, itakuwa zaidi ya mabomu au makombora.
Semeni la ilaha illa Allah.
Sasa mwambie asije. Maana yangu kuzungumza haya ni nini? Pointi yangu ya msingi, kama kuna watu wamekufa kwa sababu ya sauti, ina maana sauti Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha katika aya au sura takriban kadhaa, aya 14 zote zinaeleza habari za sauti jinsi gani inaweza ikadhuru. Sauti pia itaweza kutibu. Leo tunahitaji sauti iweze kupenya katika nerves zako za fahamu, sauti iweze kupenya katika mwili wako wewe mwanadamu, iweze kusachi kutafuta mahala ambapo kuna uchawi.
Naam.
Yule ambaye ana uchawi katika mwili wake, wakati dua ikisomwa atahisi maumivu makali, atahisi mtetemeko sehemu hiyo ambao uchawi ulipokaa, kwa sababu uchawi haupandi kichwani siku zote.
Naam. Sahihi.
Kinachopanda kichwani ni sheitani.
Naam.
Kwa hiyo wewe ambaye umeathiriwa na uchawi utapata isharati mbalimbali kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama yule ambaye ana shetani ambaye amekaa katika mwili wake, moja kwa moja taathira ya dua, sauti itakwenda itamchokora shetani mahala alipo, na mtaona wenyewe kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taala. Naam.
Taban.
Tayib, tayib. Naam, kwa hali hiyo ndugu zangu, sauti ni katika kitu kikubwa sana, na kama jinsi ambavyo tulivyosema kwa mujibu wa al-abhathu al-alami, tafiti za kidunia zimebaini sharti ya sauti ambazo zenye kuweza kutibu. Kwanza lazima ziwe ni sauti zenye sajii maalum, zenye vina maalum. Lakini pili, hiyo sauti ambayo inatakiwa iweze kutibu lazima iwe na maana maalum, yani iwe na maana maalum, tena iwe na maana inayoathiri katika nafsi ya mwanadamu. Na sharti la tatu, lazima hayo maneno yawe ni maneno yanayoingia moja kwa moja katika moyo na mazingira ya maisha ya huyu mwanadamu, ambayo ukitazama shuruti hizi, kwa maana sharti hizi zote utaziona zinakamilika katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha
Tusemeni tena la ilaha illa Allah.
la ilaha
Leo hapa biidhnillah tunataka kila mmoja yule ambaye Amesibiwa na athari na mashaka makubwa katika afya na maisha yake. Allah tabaraka wa taala akamvue na kumwondoshea mazito ya kishetani, mazito yanayotokana na uchawi, lakini kadhalika hata mashakil min mashakili alati wal fadha, katika mashaka na matatizo ambayo ya zama hizi zinazoitwa zama za wakati huu wa science au wakati wa digitali. Allah tabaraka wa taala tuondoshee athari na mashaka haya.
Allahumma amin.
Tusemeni amin.
Allahumma amin.
Ikhwani, ndugu zangu, hizi ni sauti, lakini kadhalika katika haya kuna vitu vikubwa mno ambavyo nataka nitumie dakika chache sana kukuelezeni, ambayo naamini vitakuwa na faida kubwa. Tusemeni inshallah, maana najua leo tunataka tungurumishe dua kweli hapa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Semeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Semeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayesema maneno haya ataingia peponi. Kwa hali hiyo, kwa kuwa tunatamka maneno haya, tunamwomba Allah pia atujalie yawe ndiyo maneno yetu ya mwisho katika nyakati za kutoka roho zetu, ili twende tukathibitikiwe kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi, na kadhalika tupate neema na fadhail zilizokubwa kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, nataka nikupeni faida kubwa. Nani na nani yuko tayari kupata faida? Mkono juu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Faida ninayotaka kwenda kupeni siku ya leo ni faida ambayo ina uwezo wa kupambana katika mwili wako na maradhi ambayo yasiyopungua 75 kwa kinywa cha mtume wetu Muhammad. Na hizo faida ambazo tunazotaka kuelezeni ni faida ambazo mnaweza kwenda kuandaa wenyewe majumbani kwenu. Semeni inshallah.
Inshallah.
Yakiwepo maradhi ya kishaitani, yakiwepo maradhi yanayosababishwa na uchawi, lakini kadhalika yakiwepo maradhi, baadhi ya maradhi mnayoita maradhi ya kibaioloji.
Naam.
Kadhalika tunataka muwe tayari katika kupokea faida hizo. Semeni inshallah, ambazo kila mmoja anaweza kwenda kujiandalia nyumbani kwake.
Naam.
Al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra, hapa kuna jambo kubwa mimi nataka niwaambie watu wa Mbagala leo, na waende wakalifanyie kazi majumbani kwao na wapate neema kubwa kama miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Mnajua maji yana uwezo wa kuwatibuni nyinyi maradhi karibu 71, tena mazito mazito, maradhi ambayo nyinyi hamwezi kuamini. Mnajua kitu hicho, lakini kwa utaratibu gani na katika hali ya aina gani? Mnafahamu eh? Huku mashekhe mnasemaje? Ukinywa maji basi eh? Unasubiria ushakunywa maji, maji yanakwenda kufanya kazi zake, yanachukuliwa, yanapelekwa katika figo zako, sio? Yanasafishwa au yanachujwa, yanapelekwa katika mathana, kibofu cha mkojo, sio? Alafu kisha baada ya hapo sasa yanakaa gramu 350 mpaka 400, unasikia kwenda haja, unakwenda unakojoa, habari imekwisha. Ndio hivyo tu eh? Basi. Sasa mimi nataka nikwambieni kuna maji ya aina sita nataka mkatengeneze majumbani kwenu, na Allah tabarak wa taala akupeni ponyo ya hali ya juu. Semeni inshallah. Mwenye shetani, shetani hawezi kukaa katika mjumuiko wa maji hayo. Mwenye jini, jini hawezi kukaa katika mjumuiko wa maji hayo. Lakini kadhalika mwenye baadhi ya maradhi ya kibiology, maradhi ya figo, basi yatakuwa na nafuu kubwa sana kwa huyu mwanadamu ambaye anasibiwa katika hali za namna hiyo. Jamani, kuna aina ya maji yanaitwa mau jauzil hindi. Kuna baadhi ya maji yanaitwa maji ya madafu. Madafu mnayajua? Sijakusikieni vizuri, labda hamyafahamu eh? Mashehe huku madafu hamyajui? Nataka nikupeni faida. Sasa mbona mnazembea kiasi hicho? Madafu. Lakini kadhalika kuna mau zamzama, maji ya Zamzam ya aina ngapi hayo? Kuna mau min bi'ri alladhi lam yatlu alaiha shams au shi'au shams, Yapo maji ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua.
Tayib.
Yapo hayo. Ukitaka ukipata hicho kisima, ukienda pia Zanzibar unaweza ukapata katika sehemu moja inaitwa Manga Pwani. Kwa wale ambao wanapenda sana kutalii au kutembelea katika maeneo kama hayo, wanajua hichi kitu tunachokisema. Lakini kadhalika yapo maul matari, maji ya mvua. Aina ngapi hayo? Ya dafu moja, si ndio? Zamzam ngapi? Maji ya kisima ambacho ya jua ngapi? Alafu kuna maji ya mvua ngapi? Alafu kuna maul wardi, maji yanayotokana na mauaridi, mangapi hayo? Alafu kuna mau min bahril mayyit. Hapa sasa ndipo mahala nataka al-akhi Sheikh Sabasim al-Kubra yeye ayaelezee haya mau min bahri al-mayyit, alafu utaenda mwenyewe kuandaa nyumbani kwako, alafu utaona yanatibu maradhi gani, na wewe utakwenda kuona maajabu makubwa ya utendaji wa mjumuiko wa aina ya maji haya ya aina sita. Nitakuja kunukuu kauli ya Bwana Mtume Muhammad katika sahihi ya Bukhari na katika sahihi ya Muslim, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam, ndugu zangu ambao mnasikiliza muda huu, Sheikh Diwani amezungumza namna gani tunaweza kupata ponyo kupitia mau. Sasa kuna maji ambayo tunaita maji ya Bahar al-Mayit. Hii ni habari yawezekana ikawa ngeni sana kwako. Inawezekana wakawepo watu leo hawajawahi kusikia habari za uwepo duniani wa bahari inaitwa Baharu al-Mayit. Baharu al-Mayit ambao kwa Kiingereza inaitwa Dead Sea. Mtu anaweza akacheki Baharu al-Mayit ni nini, inapatikana wapi? Kwanza, Baharu al-Mayit imeitwa ili jina la Baharu al-Mayit kwa sababu maji ya bahari hii hayakubaliani kuishi ndani yake kiumbe hai wa aina yoyote. Yaani mabahari mengine yote ndani yake kuna samaki, kuna wanyama, kuna wadudu na mfano wa hayo. Lakini katika maji ya Baharu al-Maiti ndani yake hakuna kiumbe hai yoyote ambaye anaweza kuishi ndani yake, na kwa sababu za msingi. Na maji haya yana kiwango cha chumvi ambacho kinafika 25%, kiwango ambacho ni kikali sana.
Naam.
Hakuna kiumbe hai yoyote anaweza kuishi ndani ya bahari hii. Ndiyo maana ikaitwa Dead Sea, ni bahari, Baharu al-Maiti, bahari ambayo ina habari nzito kwa uweza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Iliyokufa. Naam.
Lakini bahari hii inapatikana wapi? Bahari hii inapatikana katika nchi ya Urdun na Filistini, lakini pia imepakana tena mpaka na Israeli.
Naam. Naam.
Tunapozungumzia Urdun na Filistini, lazima ukumbuke ya kwamba historia inaeleza kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba dua kuiombea ardhi ya Sham ili Allah subhanahu wa ta'ala aibariki ardhi ya Sham na vitu vyake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na wakati huo Mtume akiomba dua kuiombea ardhi ya Sham, ilikuwa Sham wakati huo ni mjumuiko wa nchi tano, yani Filistini, Syria, Lubnan, Urdun na Shimali Iraq. Wakati huo Mtume anasema ndani ya Fathul Bari, Mtume ameomba dua, Rasulullah daa fi Shami wal Yaman bil barakati thalatha marra.
Sahih al-Bukhari sallallahu alayhi wasallam. Sahih.
Mtume kaomba dua kwa Allah, Allah aibariki ardhi ya Sham, Sham ambayo ni Urdun, Sham ambayo ni Filistini, ambapo maeneo hayo leo nakueleza ndo imepatikana Baharu al-Maiti. Na Baharu al-Maiti si bahari kubwa sana kama bahari nyingine, ina urefu wa kilomita 82 tu, lakini maji yake yana ajabu namna ambavyo wameeleza wanavyuoni. Leo wanakwenda watu duniani kutoka sehemu mbalimbali, wazungu na wengineo, wanakwenda kukoga maji yake, wanakwenda kunywa maji yake. Kumetengenezwa maabara maalum, maabara ambayo kazi yake ni kutafiti masala ya tiba na matibabu yaliyoko ndani ya Baharu al-Maiti ambayo ni Urdun na Filistini.
Naam.
Urdun inapatikana kaskazini mashariki mwa Urdun, ndio inapatikana Bahar al-Maiti, lakini pia magharibi mwa nchi ya Filistini au Palestina ya leo ndio inapatikana hii Urdun na Bahar al-Maiti. Na hapa tunasema kwamba kuna faida kubwa ambazo zitapatikana ndani ya maji haya kwa namna ambavyo wataalamu wamezungumza. Kwanza, ndani ya maji haya kuna vitu vya aina kadha wa kadha. Mfano, kuna madini mbalimbali kama kuna potassium, kuna magnesium, kuna sodium na kuna calcium.
Naam. Calcium.
Madini haya ni ahamu Madini haya ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, pia ameelezwa na pia wameeleza kwamba yusabibu al-iz'aj ash-shaytan au jinnia wa sihr, ni maji ambayo yanakwenda kushambulia na kudhuru uchawi au mashetani ambayo yapo katika miili yetu kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Naam.
Naam, naona Sheikh Diwani muda pia unakwenda sana, muda unakwenda sana, hali ambayo masomo bado ni mengi na ndio kwanza ilikuwa tunaanza kuingia katika hali ya kuchambua.
Naam. Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo naomba pia tuwe makini na tuangalie balance ya muda. Sheikh Diwani atazungumza kwa sehemu iliyobakia, ili pia dua mpate dua iliyokuwa kubwa kama tulivyokuahidi. Semeni insha Allah, semeni insha Allah.
Insha Allah.
Sheikh Diwani insha Allah malizia sehemu hiyo ili tuingie katika dua, maana naona nafasi ya dua pia imekuwa imebana insha Allah.
Naam. Naam. Naam, ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Sabasi bin Kubra amezungumzia mau bahri al-mayit. Haya huwezi kuyatumia namna yalivyo kwa sababu yana chumvi kali sana, na katika chumvi ile kama mwanadamu utayatumia namna yalivyo, basi una hatari sana ya kutengeneza vitu anaita al-awram au an-naqras. Naqras ni kutengeneza goita ambayo linaota katika shingo, na hii inasababishwa na uwepo wa chumvi ambayo iliyokosa madini joto. Kwa hali ya namna hii ina uwezo wa kutengeneza naqras katika mwili wako. Sasa wataalamu wakasema maji haya ni ponyo katika maradhi ya aina kadha wa kadha, lakini ni vizuri iwapo kama yatachanganywa na aina ya maji ya aina tano. Moja wapo ni mau jauzil hindi, ni maji haya ya madafu. Tunaposema maji ya madafu, ukimsoma mwanachuoni ambaye si mwingine isipokuwa ni bwana mkubwa huyu Mansuru Abdul Hakim, huyu anasema mau jauzil hindi huwa ahdu akthari almashrubati tabiiyati almun'isha. Anasema maji haya ya madafu ambayo ndiyo tunayaona kwako wewe, kama utapata maji ya bahrul mayit ukachanganya na maji ya madafu, ni maji ambayo tunaona ni katika kinywaji ambacho Allah tabaraka wa taala amekijalia ndani yake kuna vitu vinavyoitwa ataqa. Ataqa maana yake ni kutengeneza nishati katika mwili wa huyu mwanadamu. Kwanza ina uwezo wa kutengeneza nishati, lakini akasema kama yurafu aidha biismi saili lhaya, imefahamika vile vile maji haya ya dafu yanaitwa jina la sailul haya. Sailul haya maana yake ni maji maji yenye kuweza kurejesha na kuimarisha afya kwa mwanadamu. Na ndio maana baadhi ya tafiti zimebaini na zikagundua hata kama mwanadamu itafikia mahala akatokewa na upungufu wa damu kiasi ambacho umepungua damu kwa kiwango ambacho inahatarisha maisha yake, maji ya dafu yana uwezo wa kutumika kama dripu ya damu inayoweza kumwongeza mwanadamu na akasurvive kwa masaa kadhaa au masiku kadhaa biidhnillah tabaraka wa taala. Tafiti zilizofanywa zimebaini hilo, na kwa mazingira hayo wakasema ulama, wayatamattau mau jauzi lhindi biladidi min alfawaidi sihi, maji ya madafu yameonekana ndani yake yana faida nyingi sana za kiafya na ndani yake yanalishe katika hali ya namna hiyo. Dafu zima lile unaliona lina asilimia 95 ambayo ni ya maji, lakini kadhalika asilimia 5 iliyobakia hii imehifadhi kuna vitamin C na vitamin B na ina madini ya calcium, magnesium pamoja na sodium, yani na madini ya potassium, magnesium na sodium. Madini haya ndiyo yale yale tunayoyaona yanayopatikana katika mau bahari almayit. Nitakuja katika kauli ya Bwana Mtume Muhammad. Vipi wewe unaweza ukanusuru masala ya upungufu wa yani upungufu wa nuru ya macho kupitia katika maji haya? Vipi wewe unaweza kujinusuru ukaondosha na kutibia maradhi ya nafkhul qalb, moyo mkubwa, kwa kutumia maji haya? Vipi unaweza ukaondosha athari na mashaka ya adhubani, yani kwa maana mjumuiko wa mafuta katika moyo wako kwa kutumia maji haya? Biidhnillah tutaendelea katika darsa letu siku ya kesho bihurmatillah tabaraka taala inshallah. Unaweza kwenda kutengeneza nyumbani kwako ukakusanya vyote hivyo, ukafanya utafiti nani anaweza kupatia mau bahril mayit, na maji hayo ukiyapata testi yake yana chumvi kali sana. Tunaelewana? Asije mtu akaenda baharini pale kuchotea maji ya bahari ya Hindi, maana kuna watu wahuni bana, anasubiria apate kii tu aende akafanye vitu vya ajabu ajabu. Wapo watu wahuni shehe. Testi yake hayo maji yana chumvi kali sana, alafu moja katika hayo hayatakiwi kuyanywa yakiwa yenyewe, lazima yawe na mchanganyiko.
Wallahi yana matibabu maji haya ya ajabu. Takuja kuambieni na tutaeleza haya kitaalamu, na tutahitaji hata kama madaktari na watafiti bingwa wapo, tutahitaji wawepo wakisikiliza maelezo haya, wallahi watasema wanachosema mashekhe ni kweli, wallahi wa rasuli. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
Naam, inshallah. Nadhani kwa muda huu tujiandae kwa ajili ya dua.
Inshallah.
Tujiandae kwa ajili ya dua.
Naam.
Tutatoa utaratibu wa dua namna ambavyo itakavyokwenda. Dua tutafungua kwa Fatiha, kwa maana alhamdu, baada ya watu kutia nia tutasoma alhamdu, na mara baada ya kumaliza alhamdu basi tutasema maneno kwa maana ya kusoma qul huwallahu, na tukimaliza tumtakia rehema Mtume kidogo, twende moja kwa moja katika dua. Lakini dua inapendeza iwe ina kiitikio, atakuwa tuna kiitikio chake maalum. Hii dua tutaikamilisha kwa taufiki ya Allah siku ya kesho, mara baada ya kumaliza darasa la Bahar al-Mayit, ndio itaingia ukamilifu wake kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tutakwenda katika dua yetu ya kiitikio, tutatumia naruddu bika al-a'da, naruddu bika a'da min al-insi wal jinn, a'dauna lan yaslu ilaina binafsi. Tutamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuitikia huku. Kwa wote, kila mmoja tujitahidi kuitikia kwa hari, ili tumwambie Allah. Dua inaposomwa itafanya research ya kutafuta nani ni nani, ana nini katika mwili wake. Kwa taufiki ya Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayadhihirisha makubwa katika dua hii wakati ikisomwa. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Jiandae kwa kutia nia, na sharti za dua ni hudhurul qalb, tuhudhurishe moyo na tuamini kwamba anayeombwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na si mwingineyo. Allah ndiye mwenye kuweza kutoa majibu na si mwingineyo. Kwa hiyo tuwe makini inshallah, tuwe tayari kuweka nia. Kiitikio tutasema naruddu bikal ada, kwa sauti yake itakuwa tunamaanisha hivi: naruddu bikal ada min al-insi wal jinni. Allah, naruddu bikal ada
min al-insi
wal jinni. Allah, adauna
lan yaslu ilaina binafsi. Allah, naruddu bikal a'da min al-insi wal jinni.
Allah. Inshallah.
Naam.
Hivyo ndio itakuwa kiitikio chetu. Kwa hivyo tuweke nia muda huu inshallah, ili tuingie katika dua. Tuweke nia, dua ifunguliwe inshallah taala. Naam.